Yes, moja kwa moja kutokea hapa Idodomia yalipo makao makuu ya nchi. Mimi Nixon Bon, ripota wako kutokea Ayoma TV nikikuletea kile ambacho kinajiri kutokea hapa, na kinachoendelea hivi sasa ni kuwasili kwa timu ya wananchi, mabingwa wa kihistoria na mabingwa wa muda wote wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na wana fainali michuano ya Afrika kwa maana ya kombe ya shirikisho barani ya Afrika, wakiwa wanawasili hapa Idodomia Dodoma, tayari kwa kuanza safari yao kuelekea mkoani Singida kucheza mchezo mwingine wa hatua ya nusu fainali dhidi ya wenyeji Singida Big Stars, mchezo ambao unataraji kutimua vumbi Jumapili hii, na hivi sasa ni tayari mashabiki wameshajitokeza hapa kama ambavyo unaweza kushuhudia hivi sasa, na kama ambavyo tumekupatia coverage kutokea Dar es Salaam tangu timu kuwasili kutokea South Africa na kadhalika kuanza safari yake kuingia hapa Dodoma, na hivi sasa tunakuletea matangazo ya timu ikiwa inawasili hapa Idodomia na tayari kuanza kwa safari yake kuelekea Singida, Singidani. Uko nami Nixon Bona, endelea kufuatilia matangazo yetu kwa ajili ya kile ambacho kinaendelea kujiri hapa Dodoma. Asante sana. Yes, timu ya wananchi ikiwa inawasili hapa Idodomia na kama ambavyo unaweza kushuhudia Lomalisa Mutambala Dawasco akiwa anamuita mwaga maji, moja kati ya nyota ambao wanakipiga kweli kweli. Yes, nyota akiwa anazidi kuwasili hapa, tunamuona Dennis Nkane, Sure Boy, alikadhalika na Farid Musa Malik, Gift Mauya pamoja na Mudathir Yahya akiwa anawasili hapa Idodomia kunako airport. Yes, namna hiyo Young Africans wakiwa wanaanza safari yao. Tunamuona hapa TJ Tonias Jaka, alikadhalika na kocha magolikipa Milton Nenov pamoja na nyota ambao wameshakwisha kuwasili wakiwa wanaingia ndani ya basi ambalo ndilo litawapeleka pale ambapo watafikia kabla ya kuanza safari nyingine hapo kesho ya kuitafuta Singida, tayari kwa kuanza maandalizi yao ya mchezo ya hatua ya nusu fainali. Sasa tupate shangwe kutoka hapa na mashabiki wakiwa wamekithiri vya kutosha hapa mkoani Dodoma kushuhudia kile ambacho Ahmed Ally naye amewasili hapa. Semaji la Kafu Ahmed Ally amewasili pamoja na Young Africans, yuko pamoja na Young Africans. Yote ni kuelekea mchezo wa hatua nusu fainali ya kombe la FA ambapo Young Africans ndiye Ahmed Ally akiwa anatoa hongera kwa wananchi. Ahmed Ally meneja wa huyu sasa ni MVP wa ligi kuu Yannick Bangala Litombo akiwa naye amewasili hapa. Sasa tunaweza kumuona Stephane Aziz Ki.
Mimi nataka nione msuli wake sasa.
Nataka uone msuli wake. Wananchi wanakuambia nataka waone msuli wa Stephane Aziz Ki. Hizo zote ni selfie, picha za ukumbusho kwa wanayanga ambao wamekuja kumshuhudia nyota wao wamekuja kuwashuhudia Stephane Aziz Ki akiwa naye amewasili hapa. Fiston Kalala Mayele yuko hapa na wananchi ndio kama hivyo wamemzonga wakitaka picha za pamoja. Yote ni kuhakikisha kwamba wanaweka kumbukumbu, na hii ni mara baada ya Young Africans kufuzu hatua ya fainali. Yes, Clement Mzize akiwa anapata picha za pamoja na wanayanga ambao wamejitokeza hapa kuja kuipokea timu yao, na hapa ni Arrivals Lounge, na hapa tunamuona Anderson, mmoja kati ya watu ambao wanahudumu ndani ya idara ya digital ndani ya Young Africans. Nzuri kabisa. Edi naye akiwa yuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Baka akiwa anapata shangwe la kutosha kutoka kwa wananchi. Baka moja kati ya mabeki vitasa ambao wameonyesha kile ambacho wanaweza kukimudu, na hivi ndivyo ambavyo wananchi wamejitokeza hapa kunako uwanja wa ndege wa Dodoma Kuipokea timu yao. Mtaalamu wa ufundi huyo Khalil. Yes, tunaona daktari akiwa anawasili hapa na timu tayari. Juma Shabani Soda ya Bemba naye akiwa anawasili hapa na wananchi. Tunamuona Kibwana Shomari naye akiwa amewasili uzuri kabisa. Huyu sasa ni MVP wa ligi kuu Yannick Bangala Litombo akiwa naye amewasili hapa. Sasa tunaweza kumuona Stephane Aziz Ki.
Mimi nataka nione msuli wake sasa.
Nataka uone msuli wake. Wananchi wanakuambia nataka waone msuli wa Stephane Aziz Ki. Hizo zote ni selfie, picha za ukumbusho kwa wanayanga ambao wamekuja kumshuhudia nyota wao wamekuja kuwashuhudia. Stephane Aziz Ki akiwa naye amewasili hapa. Fiston Kalala Mayele yuko hapa na wananchi ndio kama hivyo wamemzonga wakitaka picha za pamoja. Yote ni kuhakikisha kwamba wanaweka kumbukumbu, na hii ni mara baada ya Young Africans kufuzu hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Namna hiyo, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Fiston Kalala Mayele wakiwa wanawasili. Tunamuona meneja Walter Harrison naye akiwa yuko hapa kuhakikisha kwamba wanajipanga sawasawa kwa ajili ya mchezo unaofuata ambao ni hatua ya shirikisho, ikiwa ni hatua nusu fainali kombe la FA. Tunamwona Dickson Job ikiwa naye amewasili hapa pamoja na timu kuelekea mkoani Singida na maandalizi yakiwa namna hiyo. Engineer Hersi naye akiwa amepokelewa hapa. Yes, Engineer Hersi naye amewasili hapa na hapa akiwa anapata neno pamoja na manager. Yes, tunamuona kocha Nabi Profesa akiwa yuko hapa kuhakikisha kwamba anaungana na timu sawa sawia. Kennedy Musonda akiwa naye yuko hapa kuhakikisha kwamba hii gari unayoiona hapa imembeba engineer, rais wa timu ya wananchi Young Africans, ikiwa yes, Cedric Kaze, you good? Yes, benchi la ufundi ikiwa linaundwa na wataalamu tofauti tofauti, Cedric Kaze akiwa ni kocha msaidizi, Nabi akiwa ni kocha mkuu, na wote tayari wameshakwisha kuwasili, wako hapa. Ni kujuza tu kwamba kwenye msafara huu wa Young Africans basi Ahmed Ally naye amekuwa ni sehemu ya wale ambao wameambatana nao ama kuungana nao kuhakikisha kwamba wanaelekea. Ahmed Ally naye amewasili hapa Dodoma akiwa na timu ya Young Africans. Sasa ni akili kumkichwa kwamba ataelekea kwenye mechi hiyo na yeye yuko kwenye safari hiyo ya Singidani au itakuwa vipi? Tunamuona Penta naye akiwa amewasili hapa. Yote ni katika kuweka mambo sawa. Ehe, wananchi namna hiyo, na hivi ndivyo ambavyo tunamaliza matangazo haya kwa kukuletea moja kati ya watu muhimu. Huyu ni mratibu wa Young Africans Hafidh Saleh, naye akiwa anatamatisha sasa. Ukimuona yeye ujue jambo limekwenda sawa sawia, kwa maana yeye ndiye huwa anatangulia kufika na ndiye huwa anakuwa wa mwisho kuondoka. Hivyo kuonekana yeye basi ni kwamba msafara wa Young Africans umetamatika hapo na safari itaanza hivi punde kuelekea kwenye hoteli ambayo wataweza kujipumzisha kwa muda kabla ya kuanza safari yao mapema hapo kesho kuelekea mkoani Singida, na kesho ndio watakuwa na nafasi ya kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja ambao watachezea mchezo. Alikadhalika watafanya press conference ama mkutano na waandishi wa habari ambapo kocha pamoja na wachezaji watakuwepo hapo wa vilabu vyote viwili, Singida Big Stars pamoja na Young Africans. Yote ni maandalizi kuelekea mchezo wao wa hatua ya nusu fainali. Mimi naitwa Nixon Bon, ripota wako wa Ayoma Media ambaye niko hapa Dodoma na safari itaanza pamoja na timu kuelekea mkoani Singida kukuletea matangazo ya kile ambacho kitakuwa kinajiri Mkoani Singida. Karibu sana mwanawana.